Online TV.
Andamana ili tubadilishe katiba hii, tuweke utaratibu bora zaidi wa kuendesha maisha yetu kama nchi na kama wananchi. Tunaandamana kwa sababu huyu mama huyu amekataa mazungumzo ya kupata katiba mpya. Ukienda mbele mbele pale, nimeona leo wakati tunakuja pale roundabout pale, kuna bango kubwa kubwa, mkaliangalie. Mama amepiga picha na nini na sisi watu wa Chadema, picha nzuri kweli. Nafikiri ndio bango kubwa mji huu. Sijui ilikuwaje tukamwalika. Sijui ilikuwaje tukamwalika. Sasa matokeo yake ni hayo. Ametupamba. Nimeambiwa haliko hapa, liko yako nchi nzima. Anatutumia kuonyesha kwamba yeye hana shida na nchi hii, hana shida na Chadema. Huyu mama ana shida kubwa na sisi, ndio maana tunaandamana. Hayo mabango yake hayo ni ya kulaghai wa Tanzania. Kulaghai wa Tanzania kwamba yeye hana shida na mtu, hana shida na sisi. Amekataa maridhiano, amekataa katiba mpya. Tumezungumza nao mwaka mzima. Tumepeleka mapendekezo ya namna ya kubadilisha katiba ya sasa, tutengeneze tume huru ya uchaguzi. Tumepeleka mapendekezo ya mabadiliko ya sheria, tuwe na sheria bora za uchaguzi, tuache kuchezewa kama tulivyochezewa 2019 na 2020. Kakataa yote. Halafu anatupamba kwenye mabango. Anatupamba nchi nzima kwenye mabango ili msielewe, ili mfikirie kwamba sisi na yeye hatuna shida. Sisi tuna shida kubwa na Samia Suluhu Hassan na serikali yake, ndio maana tunaandamana. Na tutaandamana. Na tutaandamana. Na tutaandamana mpaka tupate katiba mpya na tuwe na mfumo huru wa uchaguzi.
KM Online TV.